Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea kitabu cha Kafara sehemu ya pili, na mkumbuke kwamba sehemu ya kwanza tumeishia pale ambapo kijana Yusuf, ule mganga amemwambia uko tayari kwa masharti yangu? Yusuf na kumwambia nipo tayari mganga, na ambayo masharti yako ni yakusikilize. Sasa usikose kusubscribe na comment ili tubakie na sisi kufuata simulizi. Ndiyo sasa ule mganga akamwambia kijana Yusuf, tunahitaji kafara, ila akamwambia ni kafara gani? Kafara ya pili tunachohitaji ni wewe ikifika mida ya usiku kuwa unalala chini. Yusuf alishangaa, lakini njoo hivyo ni masharti ya mganga anayosema. Na sharti la tatu akamwambia Yusuf, sharti la tatu ukiliweza hilo basi kila kitu kimekuwa chako na utajiri umekuwa wako. Tena ni sharti na sio ombi, inabidi utoe kipande cha uzazi wako. Yusuf alishangaa akamwambia bibi, hayo masharti hakuna shida, mimi nitaongea na rafiki yangu alafu nitaleta jibu baadaye na hisi mambo atakuwa sawa, ila bibi naomba utuamini. Bibi alicheka sana akasema, ndio gisi kijana jasiri unapasha kuwa. Na yule rafiki yangu amefurahi sana, kisha na akanambia tuondoke. Tumeondoka zetu tukabana basi tukarudi mahali tulipotoka ili mambo yawe sawa. Masiku zimesonga mbele, Yusufu anaelezea kwamba kila shughuli yake imekuwa ikifanyikiwa, yani huku na kule, chashara chake kwa kikieleweka, mambo yalisonga mbele, mambo yalieleweka kabisa kwa kila mtu wote. Alikuwa akimshangaa Yusuf, alikuwa akitembelea gari na ili kubadilisha manyumba kila kitu. Sasa mtihani ukakuja pale kwa sharti ya kwanza ya kafara. Ndio rafiki yake siku moja akamfuata Yusuf na kumwambia, mganga amenituma kwako ili sasa anahitaji ile huduma ya kafara yake. Kisa Yusuf akamwambia ni kafara gani mganga anayohitaji? Akamwambia anahitaji nguru mbili. Sasa Yusuf akuelewa nguru mbili ni maana yake ni nini. Akamwambia nguru mbili ni nini? Wewe ule rafiki yake akamwambia nguru mbili ni damu ambayo inayomiminika kutoka kwa mwanadamu. Yusuf alishangaa akasema, mwanadamu tena? Mimi nimejiwaza unachinja wanyama, kama ni mang'ombe naambia mimi nitamchinjia, kama ni mbuzi, kama ni kuku nitampatia, ila sio kwa binadamu. Ndio yule kijana akamwambia Yusuf, kumbuka ahadi yako uliyomwahidi mganga, kama kila kitu unakiweza, anahitaji nguru mbili na nguru mbili huyo ni mama yako mzazi. Yusuf alishangaa sana. Kisha yule rafiki yake alicheka sana na kumwambia Yusufu, ndio unaume huyo, inabidi umtoe mamako kafara, maana wewe pekee ulitoa ahadi ukamwambia mtaalamu naweza. Baada ya masiku, masaa, miezi imefunga, miaka imepita, Yusufu alikuwa alimtoa mama yake kafara, ile imekuwa baki kuwa siri yake ndani ya moyo wake. Huko unaona sasa watu huku walikuwa na Yusufu mafanikio yake ndio anazidi kupanda mbele. Yusufu jina limekuwa kubwa sana. Sharti la pili kwa ameliweza yeye kwa mpi tabu, kwa sababu yeye kwa analala chini imekuwa msumbui. Kizazi chake alikuwa shawaahidi wachukue kwa sababu ni pesa tu, lakini kizazi cha tatizo mama yake alimtoa kafara. Sasa Yusuf anaelezea kwamba pindi alipomtoa mama yake kafara ndio mauzauza ameanza. Kila mara kila usiku akimwona mama yake anamtokea ndani ya ndoto zake, anamtokea live na kumwambia Yusuf, mtoto wangu umenitoa kafara ili umiliki mali, ili umiliki magari, kwa nini sasa ufanye hivyo? Yusuf anamwambia mamangu nisamehe, ni tamaa za mali. Mama yake kwa sababu ya hasira naye akamwambia basi Yusuf, na wewe utanifuata huku nilipo. Sababu Yusuf hakukuwa na mdogo yake wala dada yake, alikuwa ni yeye na baba yake na mama yake. Ndio sasa akamtoa mama yake kafara, hivi akabaki na baba yake. Miezi imeenda, siku zimeenda, mama yake huko akibaki anamtokea Yusuf, watu wanamshangaa Yusuf, akili anachanganyikiwa, yani akili haiko fasi moja. Sasa tuli wengine ule rafiki yake akamfuataga tena akamwambia Yusuf, biashara yako unaionaje? Shida zako unazionaje? Akamwambia rafiki yangu, hivi vyote kwangu havina maana kuliko mamangu, yani leo najuta kwa nini nimemtoa kafara. Ndio rafiki akamwambia Yusuf, usijuti wakati wewe umejipa nguvu na ngozi ya ujasiri. Sasa leo unakaa unajuta, unajutia nini? Kwanza tena isije ikawa shida. Leo nimekuwa na ujumbe wako ambao kuna milioni kadhaa watakujia ndani ya nyumba yako, utapata pesa nyingi sana, ila ule mtaalam anapenda ingine nguru mbili. Yusuf alishangaa na kuzimia pale pale. Ameamka na chikutana hospitali, mbele yake palikuwa mzazi wake ambaye ndio anayemtaka nguru mbili huyo. Sasa Yusuf alimwangalia mzazi wake akatoa machozi mpaka mzazi wake akamuuliza Yusuf, ni nini shida? Yusuf hakutaka kumwambia nini shida kinacho katika maisha yake. Siku moja ilipita, Yusuf anatuelezea kwamba alipofika nyumbani baba yake sasa maradhi yakaanza kumpanda. Si unajua alikuwa anamtaka nguru mbili, aliumwa ugonjwa wa ghafla. Sasa Yusuf akijua kupigiwa simu, wanaambia baba yake anafariki dunia. Sasa msikose kusubscribe na kusubiri sehemu ya tatu ili.